Oye, tunaita Half Man Half Amazing. Na leo tena kwenye EP yetu tupo na mwenetu hapa mzee wa Koa. Kwanza nituambie kirefu cha Koa na why ulichagua ya Koa. Oh yeah.
Yeah, nipende kuambia Watanzania kwamba Koa ni jina ambalo lilipendekezwa kwenye comment na Watanzania wenyewe.
Oh yeah.
Yo, so nilipoposti pale kuna Watanzania walicomment wakasema Koa iwe ni Kaka Dennis outfit again.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Oh. Oh yeah.
Yeah, that's we get it.
Yeah, that good na all the time watu wamesema kwamba wewe una mambo fulani hivi ya people wanasema kwamba una figisu, right? Yeah, have been held that kwamba kwenye mitandao kadhaa watu wanasema una figisu, wasanii wenzako wakifika juu kidogo unatamani washushe, kwamba unaziba nyota zao hata kwenye mambo ya mavazi. Oh yeah. How you think about that, man?
No, kwanza mimi mambo ya figisu kwanza tuweke pembeni. Unajua sisi Watanzania tunakuwa na ile hate, yani kila mtu anamhate, anawaza kuhusu kwamba na Diamond, unajua bana.
Oh yeah.
Cha msingi mimi na focus na watu mambele. Mimi muziki wangu si unajua nimeachia goma langu hivi, wana wamekuja kupost wakaweka moto.
Oh yeah. Oh yeah.
Umeona eh? Watu kibao kina Justin Bieber kina nani wamekuja wakagonga moto pale, nikasema yeah, mimi na focus.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Yeah, kwa mambo ya kuongea figisu, I don't know bro, you know.
And I have been held that watu wanasema pia kwamba mikataba ya WCB imekaa kiunyonyaji. Oh yeah. Have you heard about that?
Yeah.
Kwamba imekaa kiunyonyaji kwamba asilimia 60 kwa 40 is like yani unabana, na ndio maana baadhi ya wasanii wako wenyewe wanataka kuondoka.
Yeah. Bro,
Unaiambiaje leo kwenye the switch? Yeah.
mimi niwaambie Watanzania ambao wanatuangalia hapa kwamba vitu ambavyo wanasikia sio hivyo, kwamba tunafanya vitu lakini kuna watu wanashindwa kuweka mambo hadharani, waseme ukweli.
All right. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
WCB haunyonyi mtu, na ndio maana kuna mkataba unasema 1 2 3, unausoma unasaini mwenyewe.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
So hizo ni stories za mtandaoni za kumponda Diamond, you know?
Oh yeah. Right. Saizi kuna tunaenda kwa segment ya yes or no, right? Yeah.
Yes.
Rayvanny bado yupo WCB, yes or no?
Baba Levo, hebu lete maji. Nani? Baba Levo maji.
Yeah. Na yeah, segment ni yetu ni ya yes or no.
Yeah.
Yeah, Rayvanny bado yuko Wasafi au no, yes or no?
Yes.
Oh yeah. Na vipi kwamba Zuchu mnatoka naye kimahusiano kimapenzi? Yes or no?
Yes. No, no, yes. No, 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 no.
Ah?
No.
Vipi hiyo imekaaje?
Watakata hiyo, ambia, watakata hiyo. Hapa nitakiwa nijibu no.
Okay. Oh yeah, let's see. Okay, kweli mwambie nani hapo? Oh, Mshana. Mshana, let me take it back, man. Oh yeah. Half man half amazing. Okay, segment in yes or no. Vipi unatoka boss hapa ndo kumbuke, right? Yeah, hapa ni pa kusema no, right?
Okay, action. Okay. Yeah.
Na kuuliza ile swali la Zuchu, right? Yeah. Naomba nikuulize kwamba Zuchu have been held that unatoka na Zuchu?
No, ulikuwa hujamaliza.
Yes, sijamalizia boss.
Okay.
Kata hiyo. Sasa yeye hapa nakuuliza kuhusu Zuchu, right?
Okay.
Yeah, kwa sasa hivi kwa nikae kwenye nakaa sasa kwenye utangazaji.
Fresh.
Okay, kwenye 1 and 2 half man half amazing. Yeah, Lil Ommy you boy, yule boy eh. Ni kwamba vipi kuna story have been heard kwamba wewe una date na msanii ambaye umemsajili mwenyewe Zuchu.
No, no.
No. Okay, na vipi kuhusu ile idea yenu ya wimbo ambao sasa hivi TikTok na vitu kama hizo hapo umeenda mbali zaidi. Ni kwamba idea ulitoa wewe au yeye? Yes or no?
Yeye, no, nilikuwa mimi. Yeye alikuwa yeye, mimi. Yeah, wote.
Oh, yeah, no. Sasa boss, kata hiyo basi tunani.
Kata hiyo.
Okay. Sasa yani hapo ilitakiwa ujibu yes or no boss, maana sijaelewa samahani.
Oh, okay.
Je.
Mambo maswali yako yanapanikisha, afu unajua tuko live.
Kwa hiyo nijibuje?
Yeah, what
Unapaswa jibuje?
ili swali sawa.
Eh.
Na weka namna fulani ya kulipindua.
Oh yeah, okay. Half man half amazing man. Leo ndo tupo na swali letu lile lile kwamba tunauliza ile ngoma yenu ambayo imetrend sana TikTok na vitu kama hizo hapo. Oh yeah.
Yeah, mtasubiri.
Right? Yeah, mtusubiri, right? Imepata streaming nyingi na inakubalika sana na lile wazo ulitoa wewe au
Oh, utanipenda pia.
Hey, oh yeah.
Yo, bongo la
Yeah. Your man ile ni banga. Vipi wazo alitoa nani?
Zuchu. Zu, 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 zu.
Oh yeah. Wewe mbona kwa nini unapenda kumuita Zoo? There is something behind ambacho sisi hatukielewi.
Inshallah utajua.
Eh?
Yeah, mtakata hiyo, mtakata.
Vipi? Sasa za kukata ni zipi?
Okay.
Za kukata ni zipi? Uhalisia sasa za kukata ni zipi?
Tutakata zile uangalie ambapo haileti uchonganishi sawa, mnapo edit mtengeneze wa Tanzania wasije wakajua tuna date, si unajua? Yeah.
Okay. Sasa vipi? Ile swali la Mama Dangote niulize hapa hapa.
Uliza moja moja la mwisho hilo, au sio?
Okay, la Mama Dangote.
Alafu niulize na ngoma zangu vipi sasa, mapokeo wa Afrika nini ipi?
Okay, washeni kamera.
Mbona ungeweza?
Ujue mimi leo mimi na maswali mengi, right? Yani nasahau sometimes, tambwe na vitu vingi, right? Yeah. Oh, vipi Boss bana. Okay, tunaanza. Okay, switch on. Vipi kuhusu Mama Dangote, right, ambaye ni mama yako mzazi? Inaonekana kwamba bado hajamfollow Zuchu. Is that right au ni uongo?
No, amemfollow.
Amemfollow, right?
Yeah.
Vipi kuhusu mtandao ambao unasema kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya cameraman wako Lukamba pamoja na Mange Kimambi? That is still have been heard kwa kipindi kirefu sana, right?
Ya ugomvi upo. Kwa hiyo tuwaache kwa sababu ya Lukamba na dada yule wana ugomvi fulani kwa sababu kuna walisoma pamoja juu wale.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, wanasoma.
Ah, okay.
Unajua.
Na vipi tulikuwa tunaendelea na interview kuhusu hiyo hiyo story kwamba is that true kwamba ile page ya Kaka wa Taifa ametengeneza, boss, punguza mikogo, right?
Yeah. All right, tuko live.
Yeah. Oh, mnanizima. Unajua boss unachekesha sana boss.
Mambo yangu hayo sio.
Hapo simu nimezishika upande wade nimechoka.
Ipi kali hiyo.
Ngoja nishike upande. Okay. Ah, vipi ile ya Kaka wa Taifa, ile akaunti ya mpiga picha wako Lukamba? Ni yeye mwenyewe ameanzisha au ni kweli mashabiki wameanzisha, right? Imeleta kama mkanganyiko fulani.
Tusiongelee hapa, atakuja mwenyewe Lukamba.
Eh? Ah, no, it's like wewe ndo mtu ambaye unaweza kuweka wazi.
Atakuja mwenyewe kuongea.
Nasikia alikuwa anataka hela nyingi, ila hela haija.
Ile tumeanzisha sisi, tulikuwepo bwana na wewe.
Sasa bosi, hii nilikuwa nataka yani ile kwamba tuwapumbaze wa Tanzania.
Kazi hii acheni hiyo bwana. Tuwapumbaze wataka, kwa hiyo watakata basi au sio?
Inabidi ukatae,
Yeah.
watakata. Kwa hapa inabidi ukatae, sawa?
Okay. Yeah.
Na ile kuna video inavuja sijui ya Romy Jons, ukatae.
Okay.
Alafu mimi nitajua jinsi ya kuswitch, I know how, yeah.
Yeah.
Yeah, half amazing, half people, half inachangaga hii nani yangu.
Fanya hivi. Kwa nini tusiende moja kwa moja kwenye EP zangu za
EP. Kwa swala.
yeah, kwa sababu nina muda, si unajua kuna sehemu tunaenda na Zoo.
Oh yeah, right.
Ah, no, tuna Zoo na Mbosso. Kuna sehemu tunawa.
Ah. Kilungu.
Yeah.
Okay, yeah. Okay, let me make it clear. Okay, sasa tunaanza, sio? Ah, ni swaga yangu inachangaga. Naanzaga half man, half man.
Half money, half mic, half what sweet.
Ah, half man hapana. Napiga half man, half amazing. Real, half man, half amazing, real.
Ikikushinda tafuta Kiswahili.
Ah, mzee hiyo ndo.
Nusu mtu, nusu nini? Yeah.
Ah, hiyo ndo naipenda boss.
Yeah.
Half man, half amazing, king of interview. Okay, yeah, nimeipata.
MVP.
MVP, okay, nimeipata.
Okay, tuanze.
Okay, one, two, okay, let's go. Washa kamera hapo. Half man, half amazing, king of interview. Real me right here, right at the MVP. Niko na Diamond Platnumz. Yeah, bwana Nasib. Ah, naomba sasa tutacheza mchezo fulani hivi unaitwa stick point, man.
Oh, yo.
Yeah, you'll be sticking on those.
Okay.
Tutaona angalia ni nyimbo gani, nguo gani, and then ukishachagua utaniambia kwenye EP yako ya koa uliotaja kwamba ni Kaka Dennis outfit or again, eh?
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah, okay, utakuwa una stick. Oh wow, Union. Oh yeah, Union. Wow, right. Kwa nini umechagua Union, right?
Union nimechagua kwa sababu ni nguo ambayo naivaa sana nikienda Zanzibar, nikiwa nakutana Wapemba, kwa sababu ni nyeupe, alafu Wapemba wanapenda vitu fulani kama kanzu fulani, kwa hiyo nawababaisha.
Oh yeah. Kwa nini Zanzibar? Kwa nini Zanzibar?
Zanzibar ni sehemu ambayo imetulia ukienda na mpenzi wako. Kwa sababu mara ya kwanza mimi nimeenda Zanzibar, kuna beach fulani nilienda na Zoo, no, eti Zoo watakata. Na nini nimeenda na Mbosso.
No.
Yeah.
Okay, ngoja tuchukue. Sasa Mbosso haijakaa vizuri. Mbosso. Ungetaja hata unaenda dada yako Esma Platnumz.
Yeah, nilienda na Esma, nilisema nani?
Okay, kaa tunaanza.
Nilisema nani?
Ulikuwa umetaja Zuchu.
Ah, nilikuwa nimepanic ni nani?
Tunaanza wapi? Okay.
Yeah.
Bosi, okay, boss. Sorry. Alafu naanza na ile ya kwangu. Okay. Half man half amazing, the MVP, king of interview, Lil Ommy, right? Yani kuna Ray Mshana pamoja na